Tukapata uhakika wa kutosha katika Biblia yetu hii hii, tukapata uhakika wa kutosha kwamba mtu ndiyo anaweza kuwa ameokoka akajawa Roho Mtakatifu vizuri kabisa, akamtumikia Mungu vizuri kabisa, akabatizwa na ubatizo wa maji mengi wa Biblia vizuri kabisa, na akamtumikia Mungu vizuri, na Mungu akaonekana katika huduma yake. Lakini kama atafika wakati akaacha kuenenda katika ule mwenendo wa kwanza alipoamini, akaanza kuenenda katika mienendo mingine, akifuatisha dunia hii, akiwafuatisha wanadamu wa dunia hii, kwa kweli uwezekano ni mkubwa sana wa kuikosa mbingu. Tumeona hiyo kwa maandiko, kwa ushahidi wa kutosha wa maandiko, wala sio story. Tulikuwa tusimuliani story hapa kwamba unajua fulani yule alifanya hiki akafanyeje. Hapana, tumesoma maandiko na tukafika kwenye hatua ya kwamba wote tumeelewa na tumefahamu ya kwamba iko hivyo, na kwa sababu hiyo sasa basi tuhakikishe kwamba tunajichunga, tunakesha, tunakuwa wenye kukesha wakati wote, tunakuwa watu wa kukaa katika hali ya kujiandaa wakati wote, kuwa tayari wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana akasema hivi, tazameni ya kwamba sisi tumekuwa nini? Ni wana wa Mungu. Na hivyo ndivyo tulivyo, ndio ni wana wa Mungu. Lakini akasema, lakini bado haijadhihirika bado jinsi tutakapokuwa, kwa sababu tutakapomuona tutafanana naye. Anasema haijadhihirika bado jinsi tutakapokuwa. Anaposema haijadhihirika, maana yake bado kuna kitu tunakitarajia mbele. Kuna taraja liko mbele yetu tunalisubiria. Ijapokuwa watu wengine ukimwambia ukiendelea kudumu katika dhambi na umeokoka utaukosa ufalme wa Mungu, atakuja na kejeli. Mbona Yesu alisema ufalme wa Mungu upo ndani mwenu? Ndiyo, ufalme wa Mungu upo ndani mwetu, lakini haujatimilika bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na ahadi sisi. Tuko na ahadi ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Tumeingia kwenye ufalme wa Mungu, lakini bado haijatimilika bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu akiniambia hivyo kwamba tuko tayari katika ufalme wa Mungu, kwa nini bado tunaishi maisha ya heka heka namna hii? Dhambi tunaziona huko nje. Tukisha kuwa ndani ya ufalme wa Mungu huonani na dhambi popote. Ni utakatifu tu. Huko ndani ni watakatifu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni malaika tu. Waniambie malaika wamemuona wapi? Wakamwona malaika hivi waziwazi wapi walipomuona? Ni kwamba tumejisajili tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejisajili tu katika ufalme wa Mungu. Tuna safari ndefu ya kuenenda ili hatimaye tuweze kujikuta sasa tumeingia kwenye kilele kile cha kuwepo ndani ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusema hivyo hatupingani, hatupingi kwamba ufalme wa Mungu hatupo nao, hapana, tuko nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haujatimilika bado. Haujadhihirika bado ndani mwetu. Jamani, Biblia imesema kwamba kufumba na kufumbua, tutabadilika, tutavaa miili mipya. Ni sharti hii yenye kuoza ifanye nini? Itutoke, tupate ile isiyokuwa ya kuoza. Huu wa kuharibika huu hauwezi kurithi vitu visivyokuwa vya kuharibika. Huu mwili wa nyama wa kuoza huu, unaoumwa malaria huu, unaoumwa njaa huu, hauwezi kuingia mbinguni. Sasa mtu aniambie ameshaupata mwili mpya lini? Juzi tu kaumwa malaria. Mwili mpya unaumwa malaria? Mwili mpya unasikia njaa? Hapana. Mwili mpya hauzeeki, ni ule ule, yani una utukufu ule ule. Kule hamnaga wazee na vijana. Yaani kama utamwangalia yule, huyu ngozi imekunja kunja, huyu atakuwa mzee wa miaka 80 fulani kule.
Ni utukufu, mwili wenye utukufu. Kwa hiyo tukaangalia tukapata sababu za kutosha zenye mashiko kabisa ya kibibilia ya kwamba uwezekano ni upo, tena ni mkubwa, kwamba mtu kama akiendelea kuenenda katika namna isiyofaa, namna ambayo ni machukizo mbele za Mungu, na akadumu katika hiyo, hata kama alikuwa ameokoka, anaweza kabisa akapoteza nafasi ya kuingia mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Petro alisema mahali fulani, akasema hivi, akasema walikuwa kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Kwamba kuna watu wanakujaga wanaokoka, lakini baadaye hawataki kuruhusu lile badiliko la roho likatokea ndani mwao, ili kwamba waweze kuenenda katika upya wa uzima. Wanagoma, wanakaa ndani nyumba ya ibada, wanakaa mle, wanashiriki kila kitu, huduma na kila kitu, lakini hawaruhusu kabisa lile badiliko la roho likatokea ndani mwao. Na ndio hawa Petro anasema walikuwa wa kwetu. Anasema walikuwa kwetu lakini hawakuwa wetu. Na ndio maana walikuja wakatoka. Wasiokuwa wa kwetu watakuja kutoka tu wakati. Siongelei kutoka kwamba watatoka hapo, watasafiri, wataenda kuishi miji mingine, watahama, alafu wataenda kumwabudu Mungu kwa hapana. Namaanisha watatoka wakiikana imani. Wakiikana imani. Wale ambao hata Paulo amesema hivi, na wengine nawasimulia, na waeleza habari zao huku nikilia kwa machozi. Ni watu ambao walianza vizuri. Ni watu ambao walimtumikia Mungu vizuri, lakini wakafika wakati wakawa maadui wa msalaba. Wanamtukana Mungu waziwazi. Inawezekana wafungui vinywa kumtukana Mungu, lakini matendo yao ni matusi mbele za Mungu. Ni matendo ya kumkana Mungu. Hafungui kinywa kukwambia Mungu, Mungu tapeli sijui nini, hapana. Ila tu namna anavyoenenda. Ukilinganisha kwamba huyu mtu alishamjua Kristo, anachokifanya hiki ni matukano, ni matusi kwa Mungu wetu. Sasa kwa hiyo tukafika hatua tukawa tumemaliza zile sababu zote kabisa, tukaziangalia vizuri, tukafika sasa kwenye yale mambo yanayoweza kumkosesha mtu uzima wa milele. Tukaangalia mambo ambayo yanaweza kumkosesha mtu uzima wa milele. Jambo la kwanza tukaangalia neno dhambi. Dhambi. Napita haraka kwa sababu tulishajifunza hii, tunakwenda kuendelea na point ile ya 4 ambayo ndio tutakayoanza nayo leo. Lakini kwa haraka kwanza, dhambi. Dhambi ni uasi. Biblia imeita dhambi ni uasi. Tena ni uasi dhidi ya sheria ya Mungu. Ni uasi dhidi ya sheria ya Mungu, kwamba Mungu ameweka sheria hizi hapa, lakini mtu anaamua anazikataa, anaenda kinyume cha hizo sheria. Ni uasi. Tukasoma Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 4. Anasema dhambi ni uasi. Kila atendaye dhambi anafanya uasi. Dhambi ni ukaidi. Ukaidi dhidi ya sheria ya Mungu, ukaidi dhidi ya amri za Mungu, ukaidi dhidi ya maelekezo na maagizo ya Mungu. Ni dhambi hiyo. Lakini tukasema pia dhambi ni kiburi. Ni kiburi dhidi ya sheria ya Mungu. Tumeona mara kadhaa wana wa Israeli wanakuja wale manabii wanawaonya kwamba acheni, acheni, acheni dhambi. Mungu anachukizwa na hizo dhambi. Wakasema hatutaki. Ni kiburi kilichokomaa kweli kweli. Yaani mjumbe wa Mungu anakuja anawaambia, jamani, Mungu anasema hivi, haya mnaoyafanya, mwache haya maovu, mwache uovu. Vinginevyo msipoacha mtaangamia, mtachukuliwa kwenda utumwani wote kabisa, mtaenda kule uhamishoni. Lakini watu wakasema hapana, hatutaki. Hatutaki kugeuka. Ndicho kinachoendelea leo. Watu wanahubiriwa Injili lakini wabishi kama nini. Hawataki. Yaani unaweza kuwa unamhubiria mtu hapo ndo bize, yuko bize na simu yake.
Anafungua, anaangalia vichekesho, anaangalia comedy, anaangalia picha za uchi. We upo hapo, yani unamhubiria hapo hapo, hakusikilizi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia tukaona kwamba dhambi hiyo hiyo ni uvunjaji wa sheria ya Mungu. Yaani Mungu, mtu anajua kabisa kwamba Mungu hii amekataa, lakini kwa makusudi kabisa anafanya hivyo hivyo, anashupaza shingo, anaamua kupambana na Mungu. Yakobo 2:11. Tukasema pia dhambi ni kukosa shabaha ya viwango vya haki ya Mungu. Ni kuikosa shabaha ya viwango vya haki ya Mungu. Au kwa lugha nyepesi, dhambi ni kutenda chini ya viwango vya haki vya Mungu. Mungu ameweka kipimio cha haki yake kiko hapa, alafu ukafanyia humu, umefanya dhambi. Tukaangalia pia tukaona dhambi imetajwa kwa maneno mengi, lakini yote hayo yanamaanisha dhambi. Maneno mengi sana, lakini neno linalojumuisha hayo yote ni hili moja, dhambi. Neno la kwanza ambalo linaielezea dhambi ni mbaya au mabaya. Mbaya au mabaya. Warumi 13 mstari wa 3. Neno la pili, maovu au uovu. Maovu au uovu. Iniquity and evil. Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 45. Lakini Warumi sura ile ya kwanza na mstari ule wa 18. Lakini pia dhambi hiyo hiyo imenenwa kama bila Mungu, pasipo na Mungu, bila Mungu au pasipo na Mungu, ikiwa na maana kwamba kufanya bila kujali kwamba unachokifanya kinampendeza Mungu au hakimpendezi Mungu. Bila Mungu au pasi na Mungu. Warumi hiyo hiyo 1 mstari wa 18. Warumi hiyo hiyo 1 mstari wa 18. Lakini neno jingine ni dhambi hiyo hiyo, neno dhambi hilo hilo litumika katika Biblia kama dhambi hivyo hivyo. Andiko mojawapo ni Wakorinto wa kwanza 6:18. Wakorinto wa kwanza 6:18. Lakini pia tunaona dhambi hiyo hiyo imetajwa kama udhalimu. Udhalimu, unrighteousness.
Udhalimu, unrighteousness, yote hiyo inaielezea tu dhambi. Udhalimu ni maneno yote kabisa ambayo bado nalo linaielezea dhambi. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Lakini pia bila sheria, lawlessness, bila sheria, kutokuwa na sheria, kuenenda bila sheria. Timotheo wa kwanza sura ya 1 mstari wa 9. Lakini pia dhambi imetajwa kama machukizo. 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 Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 13 imeitaja dhambi kama machukizo. Mambo ya Walawi 20:13. Lakini pia dhambi hiyo hiyo imetaja au imetajwa kama makosa. Makosa. Makosa dhidi ya sheria ya Mungu. Mungu ameweka sheria hapa, mtu akafanya kinyume cha ile sheria, ni dhambi. Transgressions. Na tukafafanua vizuri siku ile kwamba makosa, dhambi zote ni makosa, lakini sio kila kosa ni dhambi. Tumeelewana? Dhambi zote ni makosa, lakini sio kila kosa ni dhambi. Tukaweka mfano siku ile hapa, tukasema hivi, ulitaka kupika chai kwa mfano, umepika chai vizuri kabisa, ukaungia labda sukari jikoni, ikatoka ile chai tamu kweli kweli, yaani imepitiliza, unafikiri unalamba asali au unailamba sukari yenyewe. Manake ni nini? Ulifanya kosa la kufanya nini? La kuzidisha sukari. Ila sio nini? Sio dhambi, ni kosa tu la kibinadamu. Mama anapika chakula nyumbani, akaweka unga haraka kabla maji hayajachemka, ikatoka ugali mbichi. Ni dhambi hiyo? Hapana, si ndio? Haya, hapo hapo kwenye kupika ugali tukasema amepika ugali kwenye makadirio ya unga pale, kaweka unga mwingi kweli kweli, katoka ugali huo jiwe, kumega hivi mpaka vidole vinapinda. Ni kosa tu la kibinadamu, ila sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio hiyo tukasema kwamba dhambi zote ni makosa, lakini sio makosa yote ni dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kuna watu fulani kule nje wanasema mtu akishaokoka yeye akiiba, akizini, sio dhambi kwake, ni kosa tu. Yaani kwamba ni kosa kama vile kuzidisha sukari hivi kwenye chai. Umelala asubuhi, umelala ukasema asubuhi naamka mapema vizuri kabisa. Ni wahi nifanye ratiba hizi chap chap alafu nitoke niendelee na ratiba zingine. Usingizi wa kuchukua ukachelewa kuamka. Wanahesabia hiyo ni sawa tu na uzinzi, kwamba mtu akiokoka na inalingana tu na yani na kuchelewa kuamka. Sio kweli. Wanajaribu kuipunguza makali dhambi, kwamba mtu akishaokoka dhambi inakuwa. Na wengine wanasema ukishaokoka wewe Mungu haoni, aangalii dhambi zako, wewe umeshafunikwa na damu ya Yesu, haleluya. Dhambi wewe haionekani. Yesu akikuangalia wewe Mungu anamuona Yesu. Hamna, unaonekana wewe. Tena inaonekana dhambi yako. Hamna cha kufunikwa. Dhambi haifunikwagi kwa mtu anayeendelea na dhambi. Dhambi inaoshwa eti. Dhambi inatakaswa, dhambi inaondolewa. Mambo ya kufunika dhambi yalikuwa huko Agano la Kale.
Kule ndio ilikuwa dhambi inafunikwa tu. Ndio maana kulikuwa kuna sadaka ya kumbukumbu ya dhambi kila mwaka. Yaani mtu alifanyaga dhambi kule, akaenda akaomba toba, akapeleka na ule mnyama yule akachinjwa pale, damu ikatolewa kwa ajili ya ule msamaha wa dhambi. Lakini kulikuwa bado kuna kumbukizi ya ile dhambi. Lazima akatoe sadaka ya kumbukumbu ya dhambi kila mwaka. Lakini haipo hivyo kwetu. Ukisamehewa umesamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wanaosema unakuwa umefunikwa, Mungu akiangalia, yani haoni dhambi yako, anamwona Yesu. Hamna. Ataiona dhambi yako. Kikubwa tubu, badilika, geuka, mche Mungu. Hizo ni lugha za kuwafanya watu waendelee katika dhambi. Na waendelee katika dhambi, alafu hatima yao hiyo kwenye ziwa la moto. Ni ujanja ujanja wao tumeujua. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tukaangalia matokeo ya dhambi. Tukaangalia na matokeo ya dhambi kwamba matokeo ya dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Hatima ya dhambi ni mauti. Tena sio mauti hii ya kwamba tunakufa. Mauti nikimaanisha kwenye ziwa la moto. Kwa nini si hata wenye haki si wanakufa jamani? Wanakufa, wanazikwa. Wapendwa wetu wengi tulikuwa nao wamekufa, tumewazika. Siongelei hii. Naongelea ile ambayo Biblia inaita mauti ya pili, ambaye anayeingia huko hakuna tumaini jingine tena. Lakini hii ya kulala mauti tu hii ambayo Paulo anasema wamelala mauti, wamesinzia. Hii kwa mcha Mungu sio mauti, ni kupumzika tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kwa mtenda dhambi ndio mlango wa kwenda kwenye mauti ile ya pili. Kwa sababu tunafahamu ya kwamba mtu akifa dhambini, hajapatanishwa na Mungu, hajatengeneza mambo yake, hakuna msamaha wowote utakaotokea popote. Wakati wa kutengeneza ni sasa. Mtu akiwa mzima, anatembea, anapumua, anafanya shughuli zake vizuri, anazungumza na kila kitu, ni sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukishalala mauti, mtu akishalala mauti hakuna chochote anachoweza kutengeneza. Akasema, nikasikia heri wafu wafao katika Bwana. Maana wanakwenda kufanya nini? Wanakwenda kupata pumziko, kwa sababu matendo yao yanaambatana nao. Wafu wafao katika Bwana ndio wenye heri. Wafu wanaokufa wakimcha Mungu ndio wenye heri. Lakini wale wengine hakuna heri. Mtu kama anapingana na hilo, akamuulize tajiri aliyekuwa anamuonea Lazaro, maskini yule, akamuulize. Lazaro alikuwa maskini, hana chochote, hana hela, hana nyumba nzuri, hana magari ya farasi yale yanayokokotwa na farasi, hana akaunti kule akawa na benki, hata mambo ya akaunti hajui mwenzako yani. Anachokijua yeye ni kumcha Mungu. Anachokijua yeye kwamba kuna siku nitasimama mbele za Mungu. Kwa hiyo nimche Mungu ili kwamba ile siku niwe upande wa salama. Nisiwe upande wa mambuzi, niwe upande wa makondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kufanya hivyo ilimsaidia Lazaro. Alidharauliwa, akapewa makombo. Yaani kile chakula ambacho kinadondoka kwa mfalme ndio huyo anakula. Mfalme anakula, yule tajiri yule anakula, anasaza yale masazo. Ndio Lazaro anakula haya. Lakini pamoja na umaskini wote huwa Lazaro hakugeuka akaanza kumtenda Mungu dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana sasa hivi tunakuwa tunajitetea kwamba maisha magumu bwana. Kwa hiyo ndio maana nikafanya hivi, nikafanya kile. Hamna. Maisha magumu sio certificate ya wewe kutenda dhambi.
Katika maisha kuwa magumu huko huko, onyesha upendo wako kwa Mungu. Ndivyo alivyofanya Lazaro. Maskini yule alifanya hivyo. Makombo yale, ili tajiri linakula linakula, mengine anadondokea. Unajua matajiri wengine wanakula vibaya, anakula mdomo ameweka kwenye sahani kabisa pale, mengine anadondoka umo umo, ndio anabakiza, anaenda anapewa Lazaro. Lakini Lazaro akala hivyo hivyo, maskini yule. Lakini ikafika wakati wote wakafa. Wakafa, Lazaro huyo kaenda zake kwenye kifua cha Ibrahim. Maskini naye yule tajiri naye huko kuzimu. Kaanza bwana maombi ya kule kuzimu. Hayasikikagi yale, hayasikiwagi popote. Bwana Bwana nitoe huku. Bwana Bwana mtume huyu aniletee angalau maji, achovye tu kidole kwenye maji aniletee lile tone tu. Bwana Bwana basi angalau umtume aende hata akawaambia watu kule kwamba waache dhambi. Maombi yake yote alifanya nini? Yalikataliwa yote. Ndio hiyo inaonyesha kwamba hakuna chochote ambacho mtu akishakufa anaweza kukibadilisha, hakuna. Ukishakufa ukurasa umefungwa. Hakuna correction fluid ya kubadilisha chochote. Hamna kukata na kuandika vizuri. Hamna. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tuliona kwamba mshahara wa dhambi, matokeo ya dhambi ni mauti. Kwa hiyo yeyote anayetenda dhambi, au ameokoka hajaokoka, ikiwa ameokoka na anaendelea dhambini, anafanya kwa kificho akidhani kwamba hakuna anayemuona, yuko Mungu anaye sirini, anamuona. Anaonywa, hataki kuelewa, hataki, mbishi. Unaambia hii ni dhambi, lakini anasema hamna, sio dhambi. Kaza shingo. Kaambia nyinyi hamjui Biblia, mnaleta ufarisayo hapa. Unamwambia Bwana wewe Biblia inakataa hayo. Ambia unaleta ufarisayo hapa, unaniletea mambo ya masheria sheria. Anataka aende kwa uhuru anaotaka yeye. Hao wote ni kwenye ziwa la moto. Waliookoka na ambao hawajaokoka wote wanaoenda katika mwenendo huo ni kwenye ziwa la moto. Tukasoma Warumi 6 mstari wa 21, mstari wa 23. Warumi 6 mstari wa 21, mstari wa 23. Tukasoma tena Warumi 8 mstari wa 12 hadi wa 13. Tukasoma tena Warumi 6 mstari wa 12. Tukasoma tena Wakorinto wa kwanza 6:9 hadi 11. Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Lakini tukasoma tena Ufunuo 21 mstari ule wa 8. Lakini tukaangalia jambo jingine ambalo linaweza kumfanya mtu aliyeokoka akakosa mbingu. Tukasema kujihesabia haki. Kujihesabia haki. Yaani kwamba kujihesabia haki ni kwamba mtu anawaona wengine hawajaokoka ila yeye ndo ameokoka. Sawa, umeokoka, mnisaidie na mimi sasa nitengeneze mambo yangu. Niambie nirekebishe wapi ili twende wote mbinguni. Kwani wewe hutaki twende wote? Unataka uende peke yako? Kwani usiniambie? Upendo wa kuonyana nyinyi wenyewe kwa wenyewe kadiri muonavyo ile siku inakaribia, uko wapi? Ile kuonyana wenyewe kwa wenyewe kadiri muonavyo ile siku ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo inakaribia, iko wapi? Mbona sasa unanisema, unaninanga? Fulani hajaokoka, amefanya kile, fulani hajaokoka.
Ulikuja lini kunionya ili nikiache hicho? Je, ulikuja kunionya nikakataa? Kanisa lile hawajaokoka kabisa wale. Hawajaokoka. Fulani yuko hivi, fulani yuko hivi. Haifai mbele za Mungu. Na ni mbaya sana. Ni mbaya kweli kweli, kwa sababu hii kujihesabia haki inafika kipindi inamfanya mtu anaridhika. Yaani kwa habari ya kujishughulisha katika mambo ya Mungu, kujishughulisha kwa habari ya utakaso, anaona yani yeye ameshamaliza. Na ndo hapo sasa kinaanza kuzaliwa na kiburi cha uzima. Yaani linahubiriwa neno, ile kwa ajili ya yule, hii sio kwa ajili yangu. Anasema hii inamfaa yule, sio mimi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kawahubirie wale, sio sisi. Watu na kikundi kao. Kawahubirie wale, sio sisi. Sisi tuko vizuri. Sisi tumetengeneza mambo yetu bwana. Jamani, kutengeneza ni ya kila siku. Maisha ya utakaso ni ya kila siku. Yataisha tu pale utakapoona umeingia mbinguni. Yanaisha pale tu unapolala mauti katika ulimwengu huu, ukaingia paradiso, ukaingia peponi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu atusaidie. Inamfanya mtu anajiona kabisa yani yeye ni mtakatifu kuliko wengine wote. Inapelekeaga mpaka inafika wakati kuna baadhi ya watu yani yeye kila kwenye kusanyiko anaona yani hakuna mtakatifu ila yeye peke yake. Nafika wakati anaamua anasema mimi nitakaa tu nyumbani, taabudu mwenyewe. Taabudu mwenyewe. Tulisoma Luka 18 mstari wa 10 hadi wa 14. Tukawaona watu wawili, Farisayo mmoja na mtoza ushuru mmoja. Farisayo akaingia hekaluni, akafika pale, Mungu nakushukuru. Mimi sio kama wale, mimi sio kama yule mtoza ushuru. Tena namlenga kabisa. Ndio nilikuwa nakwambia inahubiriwa injili hapa, nasema ile kwa ajili ya yule. Hii sio kwa ajili yangu, ile ya yule yule. Anasema Mungu nakushukuru. Kimsingi kumshukuru Mungu kwani jamani kubaya? Sio mbaya, kumshukuru Mungu ni nzuri. Lakini sasa yanayoendelea hapo baada ya kusema umemshukuru Mungu ndio shida inakuja hapo. Mungu nakushukuru. Mimi sio kama yule mtoza ushuru. Mimi sijui sitendi dhambi. Mimi natoa tu sijui zaka, nafanya nini? Mimi natoa sana. Mimi natoa sana, yule anatoa kidogo. Ndio kujihesabia haki yenyewe hiyo. Lakini akaingia mtoza ushuru. Mtoza ushuru, Biblia inasema hata mbinguni ya kuangalia. Akajipiga kifua, akasema, Mungu, uniwe radhi mimi mwenye dhambi. Yaani hayo ni maneno mafupi. Mungu niwe radhi mimi mwenye dhambi, unisamee mimi, unirehemu. Mimi ni mwenye dhambi. Nisamee tu. Yesu akauliza tu swali akasema, mnafikiri kati ya hawa wawili aliyepanda kwenda nyumbani amesamehewa ni yupi? Wanafunzi wakawa na majibu, akasema ni huyu mtoza ushuru. Farisayo akajihesabia haki mwenyewe kwa viwango vyake mwenyewe, kwa vigezo vyake mwenyewe. Mungu haangalii kama tunavyoangalia wanadamu.
Njia za Mungu sio za kwetu sisi wanadamu. Unaweza ukafikiri unaenda katika haki, kumbe ulishapoteaga muda mrefu sana. Na hiyo kwa sababu umeshafunga madirisha kwamba mimi ni mtakatifu peke yangu. Ulishapotea muda mrefu, unachochora tu unaenda. Mwisho wa siku hata mbingu unaikosa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tulisoma pia Wakorinto wa pili 10 na mstari ule wa 17 na wa 18. Lakini pia sababu nyingine tukaona kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima kinamfanya mtu amuondoe Mungu kwenye mlingano wa maisha yake. Yaani kwenye swala linalohusu maisha yake Mungu anakuwa hayupo kabisa. Na kiburi cha uzima kinatokana na mafanikio. Sana sana mtu akishafanikiwa sana kwenye mambo ya duniani hapa, ndipo kiburi cha uzima kinapozaliwa sana. Tumaini lake haliwi kwa Mungu tena, linakuwa kwenye zile mali zake. Tumaini lake haliwi kwa Mungu tena, haliwi kwa Bwana Yesu tena, linakuwa kwenye magari yake, linakuwa kwenye nyumba zake, linakuwa kwenye akaunti za benki. Na ndio maana watu kama hawa, hivyo vitu ikatokea dhoruba ikatikisa ikapiga hivyo, anachanganyikiwa, anakufa mtu, anajinyonga, kwa sababu alishakuwa na nini? Na kiburi cha uzima. Amemuondoa Mungu kwenye equation ya maisha yake, amemuondoa Mungu kwenye chochote kinachohusu maisha yake. Sasa Mungu ndio yule anayetupaga sisi faraja, ndio Mungu anayetupaga sisi tumaini. Hata kama vinaondoka vingine vyote, yeye peke yake anabakia kwa tumaini. Sasa mtu vikaondoka hivyo vyote ambavyo yeye ndio amefanya kuwa tumaini, unafikiri kitakachofuata baada hapo ni nini? Huyu mtu lazima achanganyikiwe. Huyu mtu lazima afe. Atajinyonga tu, kwa sababu hakumtumaini Mungu. Biblia inasema kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na moyoni mwake amefanya nini? Amemwacha Mungu. Sasa kumtegemea mwanadamu maana yake nini? Unaweza kuwa unategemea mtu fulani mwenye pesa au mwenye ushawishi au mwenye mchango fulani kwenye maisha yako. Ila wakati mwingine sio mwenyewe mwanadamu, si ndio? Unajitegemea mwenyewe. Wewe si mwanadamu, unajitegemea mwenyewe. Na unajitegemea mwenyewe wakati huo Mungu umemweka pembeni, umemsukumia nje kabisa. Inampelekea mtu aone sasa kwamba anaweza chochote kwa nguvu zake mwenyewe. Sisi tunasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini yeye anasema naweza kwa elimu yangu, kwa pesa nilizonazo naweza, kwa ushawishi nilionao naweza. Ndio wale ambao Mungu Yesu alikuwa anaonya yule tajiri mmoja yule amevuna mashamba yake huko akajaza kila kitu ndani, akafurahi akasema, nafsi yangu furahi sasa. Una kila kitu sasa, nitabomoa hizi ghala zangu zote ili niweze kujaza, nijenge nyingine kubwa na kujaza kila kitu. Alimwambiaje? Ndio, akamwambia mpumbavu wewe. Laiti ungelijua leo anaitaka nafsi yako. Wote hao, hiyo ni mifano ya watu wenye kiburi cha uzima. Akamwambia Yakobo, anawaongelea watu fulani, matajiri, wafanyabiashara. Anasema enyi wanadamu, matajiri, wafanyabiashara, msemao kesho tutaamka na kwenda kufanya biashara sehemu fulani, sehemu fulani na kujipatia faida nyingi. Badala ya kusema ikimpendeza Mungu, ikipata kibali machoni pa Mungu, tutaamka kufanya hiki na hiki na hiki. Wote hao wanamuondoa Mungu kwenye nini? Kwenye maisha yao. Mungu sio sehemu tena kwenye maisha yao. Na nini kinamfanya wamuondoe Mungu? Ni kiburi cha uzima. Kimetanguliwa na nini? Na mafanikio ya kikawaida yake duniani hapa. Na ndio hiyo ambayo Yesu Mungu aliwaonya wana wa Israeli akasema, Mtakapoingia kwenye ile nchi, mkalima mazao, mkapata mazao ya kutosha, mifugo yenu ikawa mingi kwenye zile ghala zenu, kwenye makundi yenu, na mazao mkavuna mengi, mkajaza kwenye ghala zenu. Angalieni msije mkafanya nini? Mkamsahau Mungu. Kufanikiwa sana kunawapelekeaga watu wakamsahau Mungu. Simaanishi kufanikiwa ni kubaya, hapana. Namaanisha hivi, fanikiwa lakini hakikisha kwamba unamcha Mungu.
Amen.
Fanikiwa katika njia ya haki na umche Mungu vizuri.
Amen.
Walio wengi ambao mara nyingi mafanikio yanawafanya wanatengana kabisa na Mungu, wanamwacha Mungu. Walio wengi ukifuatilia utakuta ni wale ambao mafanikio yao pia yamepinda pinda hivi. Katika yale mafanikio, katika ile njia ya kuelekea kwenye mafanikio yao, Mungu hakuhusika hata kidogo. Kuna namna tu fulani walifanya. Inawezekana sio uchawi, inawezekana sio ushirikina, lakini ujanja ujanja tu. Kamtapeli yule, kafanya nini pale, sijui pale ameenda amekopa hajarudisha. Kila mwenzake akija kudai kimya, kila akija kudai kimya. Huyu mtu anabaki ananungunika. Lakini pia hata wanaofanikiwa katika haki bado wanakuwa katika mtego ule ule mmoja wa kumwacha Mungu. Kwa hiyo ndio maana Mungu anatoa angalizo, mtakapofanikiwa sana, mtakaposhiba, mtakapokuwa na mali nyingi, angalieni, jihadharini msije mkamsahau Mungu wenu. Nini kitawafanya wamsahau Mungu? Ni kiburi kile cha uzima. Inampelekea mtu anaanza kujitapa na vitu, yani mavitu vitu tu ya duniani hapa anajitapa nayo. Ah, mimi nina gari bwana, wewe una nini? Hata tairi ya baiskeli tu huna. Mimi nina gari, mimi nina nyumba nzuri. Wote hapa nyinyi hamna nyumba kama ya kwangu. Yaani katika maisha yake yeye, yani ni vitu tu. Ni vitu tu, anajilinganisha na watu kuhusu vitu. Mimi na shamba kubwa. Nina miembe 10,000 kule. Nikivuna napata milioni 20. Wewe una nini ambacho ukivuna unapata hela? Huna. Lakini tukasoma maandiko haya, Yakobo kwanza, Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 na mstari wa 16. Lakini tulisoma pia Yakobo sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 16 na Wakorinto wa kwanza wa pili 5:12, Wakorinto wa kwanza 5:12, Timotheo wa pili 3:2, waraka wa kwanza wa Petro 5:5.